Wengi wetu katika sisi Waislamu na pengine katika vijana au hata watu wazima, labda hatujui hii kalenda ya Kiislamu ya Hijiria ilikuwaje na ikawa vipi mpaka leo tukawa tuna kalenda ya Hijiria ya Kiislamu, na ndiyo kalenda ya kisheria na ndiyo kalenda anayoitambua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake. Maneno yafuatayo anayanukulu mwanachuoni Ibn al-Athir katika kitabu chake kinaitwa Al-Kamilu fi Tarikh. Anasema qala Ash-Sha'bi, amepokea huyu Ash-Sha'bi kwa kusema anna Aba Musa al-Ash'ari kataba ila Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu. Sahaba Abu Musa al-Ash'ari ambaye alikuwa mmojawapo wa wale waliochaguliwa na Umar ibn al-Khattab kufanya kazi chini ya utawala wa Umar katika zama za Umar alipokuwa khalifa wa Waislamu, akaandika barua kumwandikia Umar ibn al-Khattab, akamwambia: ya amira al-mu'minin, ewe amiri wa waumini, ta'tina kutub laysa laha tarikh, tunapokea barua kutoka kwako na risala ambazo ndani yake hazina tarehe mwafaka. Katika riwaya nyingine ya Maimun tunapata barua kutoka kwako imeandikwa Shaaban, fala nadri ayu Shaabanin hadha, hatujui ni Shaaban ya mwaka upi, mwaka huu tulionao sasa hivi au ni Shaaban ya mwaka jana au ni Shaaban ya mwaka unaokuja. Umar ibn al-Khattab kupata barua hiyo wakati ambapo kulikuwa hakuna tarehe wala hakuna kalenda ambayo Waislamu walikuwa wanaifuata. Fajamaa an-nas, kama kawaida ya salafu salih min as-sahabati ridwanullahi ta'ala alayhim fama ba'dahum, walikuwa wanapokabiliwa na masala nyeti na masala mazito kama haya, walikuwa masahaba watukufu hawa viongozi walikuwa wanakusanya watu, wale wanazuoni, wale walio na maarifa, wale walio na elimu, wale walio na khibra katika mambo hayo, watu wanakusanywa kwa sababu ya kufanya shura, jambo ambalo leo Waislamu wengi wamelitupilia mbali. Umar ibn al-Khattab anasema fajamaa an-nas, akawakusanya watu, akawaambia jamani, kuna suala hili kadhaa na kadhaa na kadhaa, tufanyeje? Faqala ba'dhum, baadhi yao wakasema lazima tuanze, au kuna umuhimu na haja ya kuanzisha kalenda ya Kiislamu. Sasa ikawa Waislamu wametofautiana kirai kalenda hiyo ya Kiislamu, baada ya kuwa washakubaliana juu ya umuhimu wa kuweko na kalenda, ikatokea khilafu, kalenda ianze wapi? Kuna wale waliosema tufuate kalenda ya watu wa Faris, kuna wale waliosema tufuate kalenda ya watu wa Rome, kuna wale waliosema tufuate kalenda yetu sisi Waislamu. Wakakubaliana tufuate kalenda yetu sisi Waislamu, watana na Faris, watana na Rome. Sasa tumekubaliana kufuata kalenda ya Kiislamu, ianze wapi kalenda ya Kiislamu? Faqala ba'dhum nu'arrikh min mab'ath an-nabiy sallallahu alayhi wasallam. Wengine wao wakasema tuanze tarehe yetu ya Kiislamu na kalenda yetu ya Kiislamu ianze kuanzia siku ambapo Mtume alayhi salatu wasalam aliteremshiwa wahi akafanywa kuwa ni mtume. Waqala ba'dhum, wengine wao wakasema nu'arrikh min muhajarati an-nabiy sallallahu alayhi wasallam ila al-Madina, tuanzishe kalenda yetu kuanzia pale pahali ambapo Mtume alayhi salatu wasalam alihama kutoka Maka kwenda Madina. Wakashauriana mpaka wakaafikiana juu ya rai moja. Rai walioafikiana nao Umar ibn al-Khattab akasema bal nu'arrikh min muhajarati an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, tuanzishe kalenda yetu na tuanzisheni tarehe yetu kuanzia siku alipogura Mtume alayhi salatu wasalam ndani ya safari yake ya hijra kutoka Maka kuelekea Madina. Fa inna muhajarata Kwa sababu hijra ya Mtume alayhi salatu wasalam farraqa baina alhaqi walbatil. Hikma ya kuanzisha hijra hiyo au hikma ya kuanzisha kalenda ya Kiislamu iambatane na hijra ya Mtume alayhi salatu wasalam ni kwa sababu hijra hiyo Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla alipambanua baina ya haki na batil. Rai za Uislamu zikawa moja.